Kwa hivyo huyu ni kazani yake radhiallahu anhu, amepokewa na huyu Ummi Hani. Na nyumba ya Ummu Hani ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa mwisho, wakati wa alipokwenda Israi na Miraji, alikuwa kwenye nyumba ya Ummu Hani. Israi na Miraji ilianza hapa kwake Ummu Hani radhiallahu anha, radhi ya Mwenyezi Mungu imfikie yeye. Hadithu salatu nabii, hadithi hii ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaumul fathi, siku ya fathi Makka taqaddam, iliyotangulia. Wa fi hadhihi riwaya qalat, katika riwaya hii alisema Ummu Hani, fasalla thamania rakaatin multafihan fi thawbin wahid, Mtume aliswali raka 8 na nguo moja. Hapa kuna vitu viwili, kuna kuswali raka 8, kisha kuna kuswali kwenye nguo moja. Hapa tufundishwa kwamba ukiweko nyumbani waweza kuswali kwa nguo moja, mkikoi kafunga, bora ikawa ni baina sura wa rukba, bora umeziba kitovu na magoti. Ni hadithi ya nyuma ilikuwa aliswali na mabega yako wazi, kuonesha kwamba hakuna neno maadamu ume. Sasa hapa fasalla thamania rakaat multahifan, ila hali amejifunika, fi thawbin wahid, kwa nguo moja. Falamma nsarafa, alipomaliza kuswali, qultu, nikamwambia ya Rasulullah, zaama ibnu ummi, adai amedai ibni ummi, kijana cha mamangu, maanake ndugu yake, annahu katilu rajulan, yeye alimuua mtu. Kad ajartuhu, mimi nimemprotect. Kad ajartuhu fulanan ibnu Hubaira, mimi nimemprotect huyu Ibnu Hubaira. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia Ummu Hani, kad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, tumempa amani yule ambao kwamba wewe umempa amani ya Ummu Hani. Qalat Ummu Hani, akasema Ummu Hani, wadhalika, na swala hiyo dhuhan, ni swala ya dhuha, aliswali raka 8. Hapa Kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya fathi Makka, watu walikuwa wataka kuchukuliana visasi. Aliposikia Mtume yuko kwa Ummu Hani, akenda kwa Ummu Hani ndugu yake, na ni kafiri hajasilimu, akamwambia nataka himaya. Nataka nini? Himaya. Mtume akampa, akamwambia kad ajarna man ajarti, tutamlinda yule utakayemlinda wewe. Uislamu ni dini ya huruma. Mambo hayo Mtume yeye mwenyewe yalimpata. Alitolewa Makka Mtume, akawa yeye hana ruhusa kukanyaga Makka. Akatoka akaenda Taif. Ankwenda Taif kuona ataweza kuketi Taif, akaenda kule naye akapigwa, akatolewa, akarudi ndiani, kule hayuko na huku hayuko. Mtume akainua mikono akasema, akamuomba Mwenyezi Mungu, akamwambia Mungu maneno makali sana. Mwisho akamwambia ila man takiluni, mimi nimtegemee nani? Ya rabbal mustadhafina, ewe Mola wa wanyonge. Ila aduwin yatahajamuni, mimi nende kwa adui yule anipigae, mrudi Taif niwaombe msamaha. Au ila baidin malaktahu amri, au yule wa mbali ambaye kwamba ameshika amri yangu, sina mahali pa kwenda. Watu wa Gaza wamekwenda ICC, ICJ. Mtume ankwenda kwa Mungu mwenyewe, pa akatoka Mut'im bin Adi, yule ambaye ndo alikuwa ndio kingpin wa kumtoa Maka. Mtume akamshika mkono akaingia naye Maka, akasema mimi nampa amani Muhammad, na mtu yoyote hawezi kumgusa Muhammad. Kukaondolewa sanctions ambayo kwamba ilikuweko, genocide ambayo kwamba ilikuweko. Hiyo hata hii si genocide. Genocide ya Mtume miaka mitatu watu wala nyasi. Mwenyezi Mungu akamtoa mtu katika wao kuiondoa genocide. Tarikhi yaudu nafso, tarikhi yajiregelea. Genocide iliyoko Gaza sasa, wametoka watu kutoka South Africa wameipeleka United Nation. Mara ya kwanza inkwenda 14 by 3 ICJ, imevutiwa kwamba Myahudi ni dhalim, Myahudi afaa kuhukumiwa kwa maafa aliyoleta. Ikarudi mara ya pili, hakuna Mwamerika, hakuna Mrasia wala Mchina.
Wakapigwa 12 by 2 mpaka Mfaransa yule ambaye kwa nini. Sasa vipi walipata sapoti gani? Waangalie, hakuna sapoti yoyote waliopata ya kutoka kwa Mrusi wa kwa Mchina. Sapoti walioipata ni mimi na wewe na hizi WhatsApp zetu, public opinion. Public opinion imebadilisha scenario, imekuwa wale maadui hawezi fanya jambo lolote kwa sababu kumedangana, kumetatana. Wakiamka huona ma Twitter mara ma yaitwaje yale ma TikTok, ujafahamu, angalia ma WhatsApp. Mambo ya Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Nuhu alipokuwa apata genocide, alimwambia Mungu, ya Rabbi inni da'utu qaumi laylan wa nahara, mimi na watu nawalilia hawa watu, nawaombea hawa watu mchana na usiku, nasema nao miaka 950, miaka 950. Sisi naona miaka 200, miaka 300 mingi mno. Mungu ambia, Mungu kibati cha Mwenyezi Mungu hakina mtakaso, hakilipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ilikuwa masathumul basau wadharau, ili wapata shida na madhara miaka, wazulzilu, wakatikiswa. Au kamwambia Mungu mata nasrullah, mpaka lini nasra ya Mwenyezi Mungu? Mungu akamwambia ala inna nasrallahi qarib, nasra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Ilipokuwa karibu, Mwenyezi Mungu akateremshia Qur'an, akamwambia idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, watu wakaingia. Fasabbih bihamdi rabbika, msabbih mola wako, innahu kana tawwaba. Angalia kwa nini iwe innahu kana tawwaba? Watu wameshinda, sio wateremshe ma fireworks. Mungu ambaye washeni ma fireworks, tezeni ino mu celebrate. Rudini kwenye toba, kwa sababu nyinyi mlikuwa mfikiria, katika nyinyi mfikiria mpaka lini sisi tutaketi mpaka lini? Mlikuwa mumtilia shaka Mungu. Mungu akamwambia innahu kana tawwaba fasabbih, waambiwa wamsabihi Mwenyezi Mungu maswahaba ambao kwamba masathumul basau wadharau. Watu wasiwe na wasiwasi, wasiwe na wasiwasi na kuona mwisho wake hawa Mayahudi sio lengo. Kina Sumeya hawakuona fathi Makka, hawakuona nini, wameteswa mpaka wamekufa, lakini wameona pepo. Kila genocide iliyotokea, kumetokea genocide Yugoslavia. Yugoslavia, heart of Europe. Waamerika walifanya kila namna kutaka kumaliza Uislamu. Wakati wa Dolatul Uthmaniyina walikuja wakaja wakaigawanya Yugoslavia into 9 states, na kawakatiwa Waislamu katika kila state wawe minority. Wakauawa Waislamu, wakateswa, wakawa hawana ruhusa ya kusoma Qur'ani. Kila aina mateso wamefanywa, walikiekwa kwenye nino, wakipigishwa laini hivi, wakipigwa mabunduki, wakiuawa. Kisha wakatukuliwa, wakaona bana tuwabatize. Wakati mmoja walikuja kubatizwa pale nino Bosnia, kutoka usubuhi mpaka jioni. Mmoja akamwambia, jamani, tunchoka sisi, tunataka kwenda kuswali alasiri. Mpaka sasa nyinyi mnataka mwafikiria kuswali? Imekuwa mambo yamebadilika, kumekuwa Bosnia kuna misikiti, kuna ili wakati ule wa 1890s United Nations walikuwa wakiteza goli moja, watu hawajui, tulikuwa hatujui kama kwa kuna nchi inaitwa Bosnia, hatujui kama kuna nchi zaitwa Croatia, kuna nini Sarajevo wala nini, kwa sababu hakuna media. Mungu Abrahamu aloleta hiyo TikTok. Kwa watu leo hata ikitokea jambo lolote pap shaingia ulimwengu mzima la enea. Sasa hapa Mtume atuonesha, atuambia kad ajarna man ajarti ya Ummi Hani wadhalika dhuha. Ilikuwa swala ya dhuha. Swala ya dhuha Mtume aliswali kwenye nyumba ya Ummu Hani, hakuwata. Ni swala ambayo kwamba ya kufungua riziki. Wewe kabla hujaenda kazini, swali, mlekee Mwenyezi Mungu, umwambie inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, mimi nenda kutafuta riziki ya Rabb. Swali rakateni, yatako swali raka nane. Mtume alikiswali nane. Sisi kama hatuwezi swali nane, tuswali nne. Hatuwezi kuswali sita, tuswali tatu, tuswali mbili. Allahu wa rasuluhu alam. Wala hadrat an-nabi Muhammad al-Mustafa.
صلى الله عليه وسلم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه لنا، ربنا لنا في الدين أنثى وذكر، رب وفقنا وقبولنا، أرتقي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخلاق يا الله، وبغير.
Awalikum. Esa.